Ya tuko hapa kwenye barabara hii ambayo inatoka Kibada kuelekea Mwasonga mpaka Kimbiji. Ni barabara ambayo ina umuhimu mkubwa sana kwenye uchumi wa taifa letu. Kilichotokea hapa ni barabara kusombwa kidogo na maji, lakini kama nilivyosema awali, barabara hata zingevunjika zinatengenezeka, ila mwanadamu akisombwa na maji hatengenezeki. Kwa barabara hata zingevunjika kwa namna gani, lazima tukeshe. Sasa hivi tunaelekea saa 6. Nimesha mwelekeza meneja wa TANROADS wa mkoa wa Dar es Salaam Engineer Mkumbo kwamba mpaka saa 12 alfajiri ama asubuhi kwenda mpaka kabla ya saa 2 barabara hii upande mmoja ianze kupitika. Na mimi nimetoka hapa na nimetoka tena maeneo mengine. Nimetoka upande wa Kizuizini, Kizuiani wanaita njia ile ya kutoka pale Kitunda kuelekea upande mwingine, barabara nako imeharibika. Kwa hiyo niendelee kuwaasa Watanzania na hasa wanaopita barabara hii kwamba tujenge imani, barabara hii itatengenezeka na magari yote yatapita. Nafahamu hapo mbele pana upande wa viwanda Kisarawe tu, na magari mengi ambayo yamepaki kule yamebeba malighafi, yamebeba mizigo. Kwa hiyo jambo la msingi sana ambalo nataka kulisisitiza, barabara hii mnayoiona tayari amekushapatikana mkandarasi wa kujenga si chini ya kilomita 41 kwa lami, na mkandarasi huyo sasa hivi yupo kwenye hatua ya kumobilize resources, kwa maana vifaa vitakavyotumika katika masuala mazima ya ujenzi wa barabara hii. Kwa lugha nyepesi, muda wowote kutoka sasa ataleta vifaa vyake kwa ajili ya kuanza kutengeneza, lakini kwa sasa hatuwezi kusubiri mkandarasi akimobilize resources wakati barabara imekushalika muda huu. Kwa lazima tuhakikishe mpaka asubuhi hakuna kulala. Na mimi mkuu wa mkoa nataka niwaeleze wana Kibada, wana Kimbiji, wana Kisarawe tu, wana Mwasonga na watu wote ambao wanakaa eneo hili, barabara hii lazima ianze kupitika. Maji hata kama yana ujeuri kwa namna gani, lakini tutayadhibiti. Lakini kikubwa sasa nitoe rai kwamba Watanzania na hasa wa Dar es Salaam tuache ile tabia ya mazoea ya hasa tunapoambiwa jambo la msingi tunaanza kuleta siasa. Maji haya yanaua. Kama mmeona hapa yamesomba barabara, sidhani kama atashindwa kumsomba mwanadamu wa kawaida. Kwa nikisema tuhame kwenye mabonde, tuhame kweli. Wapo watu watakao niuliza kwamba je, tukihama tutalala wapi? Lakini Kiswahili chepesi tu. Kama unataka kubaki kwenye maji, maana yake ni kwamba utalala kwenye maji. Na ukilala kwenye maji lazima utafariki tu. Kwa hiyo niendelee kuwaasa kwamba tunampenda mwanadamu kuliko kitu chochote kile. Barabara wacha ziharibike, tutazirudishia upya, lakini hatutaruhusu mwanadamu apate madhara.
Sawa, huu ni mkoa wako na kipindi hiki cha mvua una lipi la kuzungumza hasa kitaalamu zaidi? Ni maelekezo gani ya kitaalamu umeyaelekeza, kwa sababu athari hizi pia zinaweza zikatokea maeneo mengine kwa sababu hiki ni kipindi cha mvua?
Kwanza tumekishaambiwa na wataalamu kwamba mwaka huu tuna mvua nyingi. Lakini jambo la pili tumeambiwa na wataalamu kwamba hali hii ya mvua itadumu kwa chini ya miaka 3. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama kuna mtu yeyote anayeletea siasa maji, tujue kabisa kwamba maji yatamwathiri, maji yatamwaibisha. Kwa hiyo niendelee kuwaasa Watanzania na hasa wa Dar es Salaam wote. Mimi ni msema kweli, na inawezekana pengine leo ikawa ni mchungu, lakini inawezekana Kiswahili changu kikasaidia kuokoa maisha ya watu kuliko ningenyamaza kimya. Nimeona baadhi ya vijana, kwa mfano bodaboda, kuna maeneo fulani alikuwa anajaribisha kupita lakini amesombwa na maji. Sasa naombeni sana, na kwa sababu bodaboda mko hapa, msijiamini kwenye maji. Maji yamekata barabara, hata shindwa kukata bodaboda. Maji yamekata barabara, hata shindwa kukata gari. Kwa hiyo tukishasema wataalamu kwamba usipite, hebu usipite. Kama una haraka basi tuthibitishie kwamba una haraka kwenda mbinguni na sio haraka kuvuka.